Ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Sasa wewe tatizo lako nini? Au unahisi mimi nakuongopea? Eh?
Hii amuna tatizo lenu nyie wanaume. Baba yenu ni mmoja, mama yenu mmoja. We mtu umeniona leo leo, eti unanipenda leo leo tu.
Sasa wewe unashindwa kuniamini mimi na maana? Au uniamini? Eh?
Hi, je nikisema nakuamini?
Sasa ngombe kitu kimoja.
Hey.
Tatizo ninyi wanawake mnapenda kuchukulia watu wote wanaume tuko sawa. Yaani wanaume wako wote unakutana nao unahisi na mimi pia niko hivyo hivyo. Mimi siko hivyo kitu. Yaani mimi siko hivyo, tofauti kabisa yani. Yaani kabisa mimi niko tofauti na wengine yani.
Hi, je utaweza kunihudumia wewe mwanamke matunzo, eh? Utanihudumia mimi
Sasa labda kitu gani mimi kinishinde? Losheni au nini au hivyo vinguo. Yaani wewe kila kitu utavaa, utapaka losheni zote unazozitaka.
kweli?
Tatizo lako liko wapi?
Mimi mwenyewe nataka, maana yani nimeingia mjini tu juzi, eh? Kwa hiyo na mimi nataka ning'ae nikae kimjini mji.
Tunachokukimbiza wewe nini? Na kuona bwana harusi. Naona uko honeymoon hapa. Yaani honeymoon yako haichagui maeneo ya kukaa.
Hamna bi mkubwa, huyo mimi nilikuwa natoka zangu hivi na zangu kijiweni, sasa nikabidi mchekeche tu hapa, lakini sio kama nilikuwa na mambo mengine yoyote yale.
Wewe ulikuwa unanichekecha wewe.
Kuna mchekecha tu, lakini hamna chochote ambacho mimi ni labda
Basi tuchekeche wote kama wewe ni mtaalamu sana wa kuchekecha. Tuchekeche wote mimi na yeye. Hivi nyie wenye kijiwe cha bodaboda pale karibia na kwangu, hivi nyie mnamtafuta nini kwani? Na kuona wewe, namuona mwenzio Kisu, namuona na Omari, mna haha tu. Yaani mnahangaika tu, mimi siwaelewi. Ina maana mimi niwatolee watoto kijijini waletee hapa.
sio hivyo bwana bi mkubwa.
Kwa hiyo mademu hapa kote mjini hawa muwaoni na mtaani hapa muone mnawaona hawa. Sasa sikiliza nikuambie. Sitaki mazoea yasiokuwa na maana yoyote.
Mama. Shikamoo.
Marahaba, habari ya?
Mama, macho macho. Mbona hata useme kidogo hivi.
Ndio hivyo, kuna vitu vingine natakiwa niperuze peruze eti.
Sasa mama, itabidi kesho twende hospitalini tena tukacheki tena upya, tuangalie maendeleo yako.
Kwa nini kesho?
Ah, mama, kwa sababu mimi kesho nipo, nisitaki niende kazini afu nyuma yangu labda naweza kazidiwa. Ndio nataka tucheki tu tuwe na uhakika.
Hiyo kesho nahitaji kupumzika, siendi kokote.
Mama, sikupeleki kwa mguu, napeleka na gari mamangu, fasta tu tunarudi.
Hivi mwanangu, unanielewa? Ninaposema nataka kupumzika, iwe kwa gari, iwe kwa ndege, nimesema ninataka kupumzika.
Umeanza leo. Sasa sikiliza nikuambie. Ole wako. Nikampime mtoto huyu nimkute na ujauzito. Kijiwe utakiona kichungu kile. Sio wewe peke yako mtakiona kichungu kile kijiwe wenyewe. Sio, umenielewa?
Nimekuelewa biaje.
Sasa sikiliza nikwambie chingine cha mara ya mwisho. Haya, hapa mna dakika ngapi tangia mkae hapa?
Mimi nimekaa hapa zidi dakika mbili. Dakika hizo mbili tu ndo nimesimama naye hapa.
Sasa si mmekaa hapa dakika 2? Haya, nipe buku mbili zangu. Maana kila dakika moja ni buku.
Ha, kwani huyu amekuwa bodi ya filamu?
Tena wewe Koku, mimi ninapoongea maneno yangu napandikiza pandikiza ya kwako wewe. Kwanza ujue wewe unanikosea adabu mimi. Hivi unajua kama mimi unanikosea adabu unaposimama hapa vichochoroni na mwanaume? Ina maana ulivyotokea kwenu huko alikwambia ukifika mjini wewe usiwe na heshima na wakubwa zako. Nenda kwa mabwana.
Bi mkubwa sikia basi, mambo yasiwe mengi bwana, tusijaziane watu kwa sababu hizo buku mbili. Mimi nakupatia bwana.
Yaani mpaka nasikia leo unavyoongelea, unavyoniongelea kiuni. Yaani wewe unanichukulia mimi kama mangonga fulani hivi. Yaani kama nimevurugika. Ndio maana unaniongelesha vyovyote hivi. Yaani uko na binti yangu, alafu baadaye unanipangia mistari yako ya kiuni unaniongelesha nao mimi.
Bi mkubwa tatizo kama si 2000, nakupa 2000.
Kila dakika moja nipe. Wewe vipi wewe? Tena mkaambizane pale maskani kabisa. Mkafanye kuambizana. Biaja amesema akikukuta na binti yake yoyote kila dakika moja buku nalitaka. Sijui umenielewa?
Mimi kuelewa.
Wape taarifa pale akina Kisu hao sijui, akina Mpini hao, akina Jembe hao, wape taarifa zao. Yaani sasa hivi ndo nimeamua mkakati huo ndo nimeuamua sasa hivi, nimejipanga.
Wewe niangalie tu. Mdomo mbaya. Wewe unaenda wapi?
Nyumbani, nyumbani.
Nyumbani. Kwa nini kutangia saa hizo ukwenda nyumbani kukumbuka nyumbani na mimi naenda na wewe ndio unaenda? Sasa sikiliza. Dakika 2 alizolipia hizo. Na mimi nawaongezeni dakika 2. Mkae hapo mmalizie maongezi yenu.
Hey, kwa ametupa ofa sasa, tumalizie kwa ofa ketu.
Sikia nikwambie. Ile 2000 yangu ilienda ile. Nataka nikate mafuta kwenye bodaboda yangu niamshe. Toka asubuhi unajua mimi nimetoka huku nahangaika hela unajua.
Ha?
Afu ishaenda vile.
Yaani wewe unalalamikia kashingili 2000. Sasa wewe ndio utaweza kunitunza kweli? Utaweza kuning'arisha hapa mjini? Kunipa hizo lotion? Yaani kashingili 2000 tu kana kushinda.
Ah, hebu achana na hiyo.
Rareki. Wewe ni baili. Rareki. Kama kwa kabuku mbili na mimi nilikuwa nakataka.
Nitakaa, nikitaka kwenda hospitali nitakwambia. Au mmeshanichoka? Niondoke?
Ah, mama.
Maanake kama vile umepona haraka uondoke.
Sema mama, niko sina maana hiyo. Usije mama, endelea tu.
Hivi wewe kinachokufanya unanyeta nyeta kama mtoto wa panya kitu gani?
Amuna bihaji.
Tena una bahati wewe ni mgeni nyumba hii. Ungekuwa sio mgeni ungeuvaa mdomo wangu wewe. Mida hii ungefungasha nguo zako kurudi kwenu Bukoba.
Nisamehe bihaja, nisamehe.
Bihaja, kuna nini?
Hivi watatu ujiulize iko wapi kwanza?
Yaani wakati huo unatokea kwenye mlango huu, yeye alikuwa anaingia huko.
Sasa sikilizeni niwaambie kitu. Kuanzia leo hii naenda mimi kwa mahesabu. Mtu akitoka nikimkuta na mtu wake au nikute na jirani, basi kila dakika atakao kaa naye basi atanilipa mimi buku.
He?
Buku?
Buku
Ndiyo. Tena nitaanzia nyuma. Yaani najua kabisa atakuwa ameshakaa karibia dakika 5 nyuma huko. Atanilipa kuanzia dakika hizo alizokaa mpaka mimi nitakapomkutia.
makubwa.
Sasa mkitaka kuyajua makubwa, nikute mtu kasimama na mtu wake ndio atakapojua nguvu ya buku inasemaje. Sio mmenielewa? Alafu wewe kaendelee na shughuli zako sasa, urudie tena.
Sawa. Buku? Babangu ametoa buku mbili. Rare.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione.
No.
Baba,
Ah, alo.
hebu njoo ndugu yangu unipange.
Kuongeza na hiki kachungwa. Imeshatokea bwana hapo. Ha, vipi kwanza?
Kama kawa kama dawa.
Alhamdulillah bwana. Siku hazigandi, siku zinaenda bwana.
Na hazigandi siku. Ndio.
Bwana. Unajua mimi nadharau sana watu wafupi.
Umeona mambo yako ya kijinga?
So ujinga.
Nakwambia ukweli.
Hakunajua watu wafupi wana akili. Ndio maana nikagundua ile story moja kwamba watu wafupi ndio walitengeza ngazi.
Hiyo ni kweli kabisa, hiyo haina ubishi.
Sasa bwana, nikwambie jambo.
Nipe baba.
Umenipa zile techniques. Mwanangu we. Ha, acha ona hapa niko burudani kabisa. Moyo burda.
Hizo lako mgosi, wewe unafeli sehemu moja. Mgosi, elezea kitu mtu kinachonyooka, lakini nyinyi Wasambaa nyinyi, kwa nini mambo yenu kabisa lazima myapindishe, lazima myanogeshe? Hebu nijaze bwana.
Kwa raha niliyokuwa nayo, nilikuwa na kichupa.
Ha?
Hey!
Chote mwa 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 umekimimina.
Kama ulikuwepo.
Mgosi, mimi kuja nikwambie, mimi ninavyokuambia kipara ngoto, naishi kwa plani.
Mimi mshezi.
Mdomo unaweza ukakufanya ukaishi sehemu yoyote.
Tulia.
Mdomo tu.
Tulia sasa, tulia nikwambie.
Nipe vitu baba.
Nikatia yale maneno bwana. Mtoto akajaa namna hii. Kama nikamwambia yani hapa nilipo.
Neno la mwisho nalikumbuka nilikupaje nile neno la kuulia, la kukatia mnyama, la kuchinjia lile, nilikupa neno hili nikwambia, sikiliza mtoto, mimi najiweza. Mimi ndio mgosi, sijawahi kufeli.
Halo.
Mtoto, nitakufanyia dunia iwe ya kwako. Mimi niko vizuri, tulia, ule nyama.
Ndio maana nikasema watu wafupi saa nyingine wanakuaga na akili. Hujawahi kuona bwana.
Sasa hapa sisi Bongo Dar es Salaam.
Shika kwanza nikupe pongezi kidogo. Shika kipande.
Hapo sawa. Haya kwenu ya mlalo haya.
Hii inaitwa pana kule, hii inaitwa msasa.
Msasa.
Analimwa Mweza.
Sio mlalo, mlalo hakuna machungwa. Mweza pale.
Sasa hii.
Huu unaitwa msasa, ni mtamu.
Nakukubali kaka. Uko serious? Sasa sisi watoto wa Bongo tunavyoishi huku mjini, na nikuelekeze hata wewe mgosi ujue namna ya kuishi mjini. Wenzako mjini tunaishi kwa midomo. Unavyoona huu mdomo unaweza ukakufanya ukala asubuhi, ukala mchana, ukala jioni, ukalala, ufanyi kazi, ukawa wewe uko ndani. Yaani fresh.
Tate.
Na ndio maana ukitakiwa ukutane na wajanja kama sisi kina Kipara Ngoto. Tuko vizuri.
Bibi wewe. Haya, mbona kinyonge? Naona unajitilisha imani tu, kushika mashavu ni yale yale ya jana unayawaza, kuna vitu vingine.
Wala mimi hata siwazi haya.
Haya, unachowaza ni kitu gani? Sasa sikiliza nikuambie, mimi naenda zangu gengeni. Jiandae, leo ndo siku ya kumkamata yule bwana wako.
Lakini Bihaja,
Haya, lakini nini? Unamuonea imani.
wala mimi siwazi kabisa kuhusu huyo mwanaume.
Sasa kinachokuwazisha wewe ni kitu gani?
Ni kumuhusu Muli.
Kuhusu Muli, Muli amefanya nini?
Unajua Bihaja, sisi ni kama wanao na tunapokosea una haki ya kuturekebisha. Kwa hiyo nilikuwa naomba umsamehe Muli.
Sikiliza kibibi nikuambie. Yaani mimi nikajua nilivyofika hapa tutaongelea vitu vya yule mwanaume, tutafanya nini, inakuwaje? Yaani wewe unamuongelea Muli. Kwa hiyo Muli unamuona wa maana sana kichwani pako hapo. Eh? Au unataka kunitoa mimi tusimzungumzie yule bwana wako, tumzungumzie Muli, tuyaache yale mambo ya yule bwana. Sasa sikiliza nikuambie. Jiandae tukamkamata yule bwana wako. Swala la Muli niachie mimi. Mimi ndo nitajua Muli abakie ama aondoke. Sina la zaidi. Nikirudi tu tunaondoka kumkamata yule bwana wako. Yaani wewe sijui ukoje, yaani hujionee hata imani. Yaani unamwazia mtu ambaye hayuko hata kichwani kwa watu.
Halo,
Mtoto ka maliza kabisa.
Ha!
Niambie yuko vizuri?
Wanjua mimi nimekunya mitishamba yangu nina mizugu hapa kichwani.
Eh?
Halo.
Umepitia kidogo kwa kina Mayele.
Mimi sinazo tu kwenye damu hizo.
Na ziko automatic hizo.
Hey.
Uko vizuri. Sasa hatuishii hapo.
Sijashuka.
Mimi nitakupa vitu. Mimi nataka wewe ukate mtaa mzima. Wewe una genge, kitega uchumi unacho. Mimi sina. Mimi na mdomo.
Ha? Kweli.
Hakuna cha kweli, nakwambia ukweli kabisa.
Sasa nikupe nawe mbinu moja. Wewe si hauna shughuli ya kufanya.
Mimi mwenzako nipo tu.
Sikiliza sana, sikiliza kwa makini. Kazi yako sasa, wewe utakuwa unaenda kwa watoto. Sawa? Mimi sasa hapa akija gengeni, mkeoti, mkebichi. Sawa? Keoti, kebichi, sijui mbinganya, sijui hoho. Mimi nawatilia kwenye vifuko. Alafu unajua nasemaje?
Nimekuelewa.
Mnaita keep change.
So keep change.
Ah, hiyo sio keep change. Hiyo chukua kabisa.
Hiyo ni mazagazaga.
Sasa akishachukua zile, wewe utakuwa unatafuta wanakuja.
Nataka nikwambie jambo moja ndugu yangu. Hapa kwa Mwarabu. Mwarabu kaleta watoto hawa wawili wa moto. Sasa pale kuna watoto wawili. Tunagawana kaka.
Moja.
Mmoja wa kwangu, mmoja wa kwako.
Mwazuri.
Kaka. Sikia kwenye redio kaka, beki tatu jamani wa moto. Hao watoto kaka wameenda hewani, utasema labda ndio mabosi, kumbe wafanya kazi.
Kuna mweupe.
Unauliza?
Mimi mgonjwa kwa vitu vyeupe.
Nakujua wewe nige buku, unanipa buku hili za kufanya survey zangu pale.
Sasa kila siku natoa buku.
Buku moja tu.
Anitakupa, unaanza na majaribio kwanza.
Nianze kwanza ni force. Mimi nakufosia, mgosi nisikilize mimi, wewe yani wewe ulali njaa, yani wewe kama kisima. Atakuja mchana, atakuja usiku, lakini nipo hapa kwa sababu yako wewe.
Mwenzangu, yani mimi hii kwangu naiona kama mpya. Hii?
Ila shoga yangu kwa kuna wewe umetia fora. Ila sasa kwa taarifa yako nikwambie, wewe bado hujamjua Bihaja wewe. Ukimjua Bihaja mbona hata kusumbua? Yaani labda nikwambie kitu kimoja, yaani pale mwenzio amekustiri, tena amekustiri vibaya mno. Bihaja ninayemjua mimi, mbona angekudhalilisha?
Yaani ninavyokuambia jina lako ungelikuta limeandikwa kwenye ukuta pamoja na mkaa.
Wewe. Kwa hiyo hapo unamaanisha nini?
Namaanisha nini? Yaani ninavyokuambia amekustiri, Bihaja angekudhalilisha vibaya mno. Ninavyokuambia angekujazia watu.
Cho.
Yaani ninavyokuambia mshukuru Mungu wako.
Hebu subiria kidogo, mimi na swali. Unajua tulivyotoka huko Bukoba, walituleta hapa wakatuambia wanatupeleka kufanya kazi, lakini tumefika hapa tumerundikwa rundikwa tu kama lirundo. Hebu nieleweshe.
Ah, sasa hapo kwenye kuhusu kazi hapo hata usijali. Hapa kazi kwa Bihaja, mbona umepata?
Kweli? Hey. Yo.
Ila tu atakuwa wewe mvumilivu. Ninavyokuambia mimi shoga yako, nilipata kazi huko nakwambia kwenye nyumba ya mabosi.
We, kweli? Kwenye mabosi mabosi.
Yaani kule kwa matajiri kule, jumba lilikuwa ni kubwa namna hii, nilikuwa nakula kila ninachokitaka.
Yo.
Yaani sema sasa na mimi mwenyewe akili zangu hizi nusu na robo, nikatindinganya mwenzangu.
Jo, we naye bora hata ningekuwa mimi. Anapeleka kwa mabosi kabisa, unaenda kuyatwinganya. Hebu kwa hiyo kwa Bihaji kazi tutapata.
Hilo uhakika. Yaani fikiri kwa Bihaja hapa. Ah, wewe sema ni andika, yani andika moja kwa moja kazi umepata. Ila sasa kinachomponza yule. Jana mdomo kidogo kidogo kidogo. Ah, ni mpaka anaboa.
Sikiliza nikwambie, mimi kama kazi napata, mimi navumilia tu, namvumilia hivyo hivyo.
Hapo kama utakuwa mvumilivu hapo sawa, haina shida. That's why shoga yangu. Yaani hapa mwenzio mmoja haikai, mbili haikai, wala tatu haisimami. Yaani hapa nawaza Bihaja akisimamia msimamo wake nilivyo katika ile danger zone yake. Yaani sijui hata nitaenda wapi mwenzio mimi hapa ni. Usiona naongea hivi? Ah.
Yo, wewe sikiliza mimi nikufundishe ujanja. Huyo Bihaji huyu akufukuzi wala nini?
We.
Anakutisha tu ndio. Mimi nimefika hapa juzi tu naona jana anakufukuza, leo amekufukuza, mbona bado upo? Ndio, akikufukuza wewe unajifanya kama unaomba kamsamaha, alafu unakaa.
Ila kweli. Ah! Yaani shoga yangu mjanja.
Kuna kale kacheusi mangara mangara kale kanajifanyaga kana kutetea tetea yako. Naona bweteka, aondoki mtu hapa ni kung'ang'ania.
Ah, shoga yangu.
Lakini sikiliza basi, kwa hiyo huko kwa mabosi ulikuwa unakula mawali hivi.
Yaani kule kila kitu unakula, wanaitaga kuna mabuffet, mabuffet.
Sikiliza, unajua mimi tangu nije hapa, yani sijala hata tu wali.
Kwa nataka kula vyakula kwenu mlikuwa mli wali?
Kwetu hata hatulagi wali, tunakula mandizi, maharage. Alafu sasa mimi nimekuja hapa mjini nipate kakazi, yani kwa mabosi mabosi matajiri.
Ah. Sema mimi na tumeendana shoga yangu.
Umeona? Ndio maana nakukubali.
Huyo, huyo. Huyo. Huyo.
Jamani. Nakwambiaje? Umetumwa kuniunguza? Umetumwa kuniunguza?
Ah, bibi.
Hebu toka hapa na maji yako. Mwezi wanakanda vizuri, sio hivyo. Toka, sije nikakuua. Nikumwagie.
Ah, bibi.
Nikumwagie.
Ah, bibi.
Toka basi.
Hivyo mimi sina akili timamu kweli? Niache godoro binafsi, niache sema nilalie mkeka. Vivuli vya nini hivi? Vivuli.
Mimi ni mkeka, mimi ni kivuli, mimi ni kivuli.
Wewe ujioni?
Hebu niangalie vizuri. Niangalie. Hapa kuna kivuli.
Kompasi hiyo.
Pole.
Waite, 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 waje wajione. Waite, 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 waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama Familia wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri.